The doctor, when he is examining you, he says, you have this problem.
Kwa sababu wakati unaweza kuona daktari anapokuwa na kuchunguza akakwambia una tatizo hili.
That is the bad news.
Hiyo ni habari mbaya.
How can you be able to conquer that bad news?
Ni namna gani unaweza ukawa na uwezo wa kushinda hiyo habari mbaya?
How can you confront that bad news?
Namna gani unaweza ukaishinda hiyo habari mbaya?
Someone has died.
Mtu fulani amekufa.
How can you confront that bad news?
Namna gani unaweza kukabiliana nayo hiyo habari mbaya?
How can you confront it?
Namna gani unaweza kukabiliana nayo?
Do you think that it is very easy
Unafikiri hiyo ni rahisi
to confront the news, the bad news, like the death news?
kuikabili habari mbaya kama kifo?
It is not very easy.
Sio rahisi.
You can only conquer that bad news which has come it is until your heart is very strong.
Unaweza tu kushinda habari mbaya inazokuja ni mpaka moyo wako uwe imara.
And which thing can make your heart to be strong?
Na ni kitu gani kinaweza kufanya moyo wako kuwa imara?
The word of God.
Neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in Matthew chapter 4 verse 4,
Biblia inasema katika Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4,
Jesus answered,
naye akajibu
it is written, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God.
akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
The death was confronting Jesus
Kifo kilikuwa kimemkabili Yesu
because of hunger.
kwa sababu ya njaa,
But he conquered the death because he was very strong.
lakini alishinda mauti kwa sababu alikuwa yuko imara.
There's no way hunger could make Jesus to die.
Hakukuwa na njia nyingine ambayo njaa ingalimfanya Yesu afe.
The devil decided to go to Jesus.
Shetani aliamua kwenda kwa Yesu.
Jesus, can you change this stone to be bread?
Yesu, unaweza ukabadili jiwe hili kuwa mkate?
Jesus told him, we cannot just live by this physical bread.
Yesu alimwambia, hatuwezi tukaishi kwa chakula hiki, kwa mkate huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This bread is not only the one which can make us to be alive.
Huu mkate sio kitu pekee kinaweza kutufanya sisi tuweze kuishi.
The word of God can make us to be alive.
Neno la Mungu linaweza ikatufanya sisi kuishi.
Sometimes you have not eaten, and then the word of God has made us to be alive, although we have not eaten the physical food.
Wakati mwingine tunaweza kuwa hatujala, lakini neno la Mungu likaweza kutupa uhai hata kama hatujala chakula kimwili.
So he understood
Kwa hiyo anaelewa, alielewa
that in order to conquer the devil,
kwamba ili kumshinda shetani,
here I need the spiritual energy.
hapa anamaanisha nguvu ya kiroho.
He was supposed to have a spiritual energy.
Alitakiwa kuwa na nguvu kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
And because he had a spiritual energy,
Na kwa sababu alikuwa na nguvu kiroho,
that's why it was very easy for him to conquer the devil.
ndio maana ilikuwa ni rahisi kwake yeye kumshinda shetani.
There is a time the devil comes with his speeches.
Kuna muda mwingine shetani anaweza akaja na mafundisho yake.
Hallelujah.
Haleluya.
He comes with his teaching or speeches.
Anakuja na mafundisho yake na elimu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
How can you conquer the devil?
Ni namna gani unaweza ukamshinda shetani?
It is until you are strong spiritually.
Ni mpaka pale utakapokuwa imara kiroho.
When you are strong spiritual, you will not use your words.
Unapokuwa imara kiroho, hautatumia maneno yako,
You are going to use the word of God to conquer the devil.
utatumia neno la Mungu kumshinda shetani.
If you want to fight a spiritual battle,
Kama unataka kupambana vita ya kiroho,
you need to fight it spiritual and not flesh.
unatakiwa kupambana kiroho na sio kimwili.
Are you understanding me?
Unanielewa?
So the devil did not come physical, although he appeared physical.
Shetani hakuja kushindana na Yesu kimwili, hata kama alikuwa anaonekana kimwili.
Thank you. Hallelujah.
Haleluya.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
He was in that time when he was telling about Jesus to change the stone to be the bread so that he can eat. Although it was seen like a physical battle, that was not only a physical battle. Inside it there was a very strong spiritual battle.
Kwa ule muda aliyokuwa anamwambia Yesu kubadilisha jiwe Kuwa mkate, ingawa alikuwa anaonekana amekuja kimwili, lakini alikuwa amekuja na vita kali sana kiroho.
And because Jesus saw that there is here, the devil is not looking forward to have a physical battle. He is looking forward to have a spiritual battle. Jesus decided to fight with him spiritual and not physical.
Na kwa sababu Yesu aliona na akagundua kwamba huyu amekuja katika vita ya kiroho na sio vita ya kimwili, kwa hiyo alienda kushindana naye katika vita ile kiroho.
Hallelujah.
Hallelujah.
If he could fight with the devil physical, he could change the stone to be the bread.
Kama angalishindana shetani kimwili, angalibadilisha lile jiwe kuwa mkate.
That I have ability.
Kwamba nina uwezo huo.
Don't you see that I've changed this stone to be bread?
Hauoni kama ninabadilisha jiwe hili kuwa mkate?
We cannot live by this physical bread, but by the word of God.
Lakini ndipo hatuwezi kuishi kwa huu mkate wa kimwili ila kwa neno la Mungu.
How many times the devil has been coming you physical, and then you fight with the devil physical because you did not understand that it's a spiritual day as by battle.
Ni mara ngapi shetani amekuja kwako akija katika vita vya kimwili na wewe umekuwa ukishindana naye kimwili bila kujua kwamba hii watakupambana kiroho.
Hallelujah.
Hallelujah.
You see, the doctor is saying,
Unamwona daktari anasema
because of this and this, you are not going to be okay.
kwamba kwa sababu ya hili na hili hautaweza kuwa vizuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then you have to make sure that in the spiritual battle, you need to enter in the spiritual battle.
Unatakiwa kuhakikisha kuwa ile ni vita kiroho, unatakiwa kuingia rohoni.
Sometimes you can see other physical battle even in churches.
Wakati mwingine unaweza kuona vita ya kimwili hata kanisani pia.
But you need to remain quiet and silent, not to fight physical, to remain silent and to fight it spiritual and not physical.
Lakini unatakiwa kuelewa na kukaa kimya, kutulia na kukaa kimya, sio kupambana kimwili, lakini ukae kimya na upambane nayo kiroho.
And if you are going to fight with those things, those battles, physical, no solutions.
Na kama utaendelea kupambana vita ile kimwili, hautapata majibu.
You need to fight with those battles, spiritual and not physical, although they have come physical.
Unatakiwa kupambana vita yote hiyo kiroho na sio kimwili, hata kama imekuja kimwili.
Many people, they have a problem when they meet with the problems in their job places. They start to fight with the bosses of physical.
Watu wengi wana matatizo. Wanapokutana na matatizo katika sehemu zao za kazi, wanaanza kupambana nayo kimwili, kupambana na mwajiri wake.
Hallelujah.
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 They start to fight with their working colleagues, physical.
Wanaanza kushindana na wafanyakazi wenzao kimwili.
They forget, although it has come physical, they need to fight with that battle spiritual and not physical.
Wanasahau ingawa imekuja kimwili, wanatakiwa kupambana kiroho na sio kimwili.
Why many marriages are not going in hell? Or there are so many divorces.
Kwa nini ndoa nyingi haziendelei vizuri lakini wanapeana talaka?
Hallelujah.
Hallelujah.
Why?
Kwa nini?
When they see physical battle, they fight but the physical.
Wanapoona vita kimwili wanapambana kimwili.
They cannot understand that this is a spiritual battle, although it has come physical.
Hawaelewi kuwa hii ni vita ya kiroho ingawa imekuja kimwili.
Hallelujah.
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 And eventually, because they continue to fight it physical, they reach to a divorce.
Mbaya zaidi wanapokuwa wameanza kupambana nayo kimwili, inajikuta imeingia talaka.
Reading the Word of God.
Soma neno la Mungu.
When you read the Word of God, God will refrain you from death.
Unaposoma neno la Mungu, Mungu atakuepusha na kifo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us read Proverbs chapter 6, verse 23.
Tusome Mithali sura 6 mstari wa 23.
The Bible says,
Biblia inasema,
"For these commands are a lamp,
Maana maagizo haya ni taa
This teaching is a light,
na sheria hiyo ni nuru,
and the correction of disputes are the way to life.
na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima.
If you read the Word of God,
Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu
there is life
kuna maisha
instead of death.
kinyume na kifo.
The other point,
Pointi yangu nyingine, unaposoma Biblia
when you read the Bible, it helps you to obey God
itakusaidia kumtii Mungu
and to refrain you from sins.
na kukuepusha na dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in Psalms chapter 119 verse 9 up to 11.
Biblia inasema katika Zaburi sura ya 119 mstari wa 9 mpaka wa 11,
How can a young man keep his way pure?
jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
By living according to your word.
Kwa kutii akilifuata neno lako.
I seek you with all my heart.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta,
Do not let me stray from your commands.
usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
I've hidden your word in my heart,
Moyo wangu nimeliweka neno lako,
that I might not sin against you.
nisije nikakutenda dhambi.
Praise be to you, O Lord. Teach me your decrees.
E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. When you put the word of God in your heart, the sins cannot dwell in you.
Unapoliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, dhambi haiwezi kukaa ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Why the sins cannot dwell in you?
Kwa nini dhambi haiwezi kukaa ndani yako? Kwa sababu
Because you have the habit of reading the word of God.
una tabia ya kusoma neno la Mungu,
And that word of God comes in your heart to make your heart be very strong.
na lile neno la Mungu linakuja ndani ya moyo wako kufanya moyo wako kuwa imara.
Hallelujah.
Haleluya.
In such a way, when a sin comes,
Kiasi kwamba dhambi inapokuwa imekuja,
the sin cannot enter in your heart.
dhambi haiwezi kuingia ndani ya moyo wako.
It is like it becomes like a stone
Ni sawa, inakuja kuwa sawa na jiwe,
that there is no way water can enter in the stone.
kwamba hakuna namna ambayo maji yanaweza kaingia ndani ya jiwe.
You can see a stone is in the water
Unaweza kuona jiwe liko ndani ya maji
for a long time, for many years.
kwa muda mwingi, kwa miaka mingi sana,
But no end water can enter in the stone.
lakini hakuna namna ambayo maji yanaweza kaingia ndani ya jiwe.
What am I aiming to tell you?
Kitu gani namaanisha kukwambia?
Hallelujah.
Haleluya.
You can stay in this world, which is like a stone which is dipped in the water.
Unaweza kukaa katika ulimwengu huu ambao ni sawa na jiwe lililowekwa ndani ya maji,
Yet the sins cannot enter in you because your heart is very strong than even a stone.
na bado dhambi haiwezi kuingia ndani ya moyo wako, kwa sababu moyo wako ni imara sana zaidi ya lile jiwe.
Like the way the stone, when it is immersed in the water for a long time, for many years, no water can enter in because it does not allow some water to enter in.
Kama ambavyo jiwe linapokuwa limezamishwa katika maji kwa miaka mingi sana, maji hayawezi yakapenya kuingia ndani ya ile jiwe.
The more you eat the word of God, the spiritual food,
Kwa hiyo zaidi unavyokula neno la Mungu, chakula cha kiroho, haleluya,
hallelujah, the more you have to be continue to be very strong and harder, harder, and hardest.
ndivyo zaidi unavyozidi kuwa imara, imara, ngumu, ngumu zaidi,
And it becomes very harder, hardest, and very hard to receive or to allow the sins to enter or to penetrate in.
na itakuwa ngumu, ngumu, ngumu zaidi kuruhusu dhambi kuweza kujipenyeza ndani yako,
Like the way when you take in some vitamins and other food, they go in white blood cells. Scientifically, we call it leukocytes.
kwa sababu kile chakula kitaingia ndani ya mwili wako na kujitengeneza kuwa virutubisho ndani yako.
How comes that the immunity can be developed in your heart when you eat some food, this physical food?
Namna gani inavyokuja ile kinga ya mwili inajitengeneza ndani yako unapokula chakula?
What happens?
Kitu gani kinatokea?
What happens?
Kitu gani kinatokea?
That food goes directly to the leukocyte or white blood cell. It makes it that white blood is very strong to fight with immunities or antigens.
Kwa sababu kile chakula kinapoingia ndani yako kinaenda moja kwa moja katika chembe chembe za damu nyeupe, na zinafanya zile chembe chembe za damu nyeupe ndani yako kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kukukinga dhidi ya magonjwa.
Why? What happens?
Kitu gani kinatokea?
It is because you have eaten the food which can energize and make the immunity to be very strong.
Ni kwa sababu umekula chakula ambacho kinaenda kuipa ile kinga ndani yako kuwa imara sana.
This spiritual food is found in the Bible.
Hiki chakula cha kiroho kinatafutwa katika Biblia.
So don't wait to eat Sunday to Sunday.
Kwa hiyo usisubiri kula Jumapili kwa Jumapili.
Make sure you have an ample time to eat even yourself.
Hakikisha unakuwa na muda wa kutosha kula hata wewe peke yako.
Have an ample time. In the morning, you read the Bible.
Uwe na muda wa kutosha asubuhi, soma neno la Mungu.
In your phone, to put even the Bible verses.
Hata kwenye Biblia, hata kwenye simu unaweza ukaweka mistari ya Biblia pia.
Hallelujah.
Haleluya.
And you buy the Bible, then when you see a certain verse, you underline it.
Unasoma Biblia, unapoona kitu ambacho ni cha muhimu unapigia mstari.
Why do we emphasize people to buy Bible instead to use the Bible in the phones?
Kwa nini tunasisitiza watu wanunue Biblia badala ya kutumia Biblia zilizoko ndani ya simu?
There are so many reasons.
Kuna sababu nyingi.
Among the reasons, other Bibles in the phones are not good for use
Miongoni mwa sababu hizo, Biblia nyingine ndani ya simu sio nzuri kuzitumia.
because other people have put heresies.
Wengine wameweka mafundisho ambayo ni mapotofu.
Another reason why you should use this Bible,
Sababu nyingine kwa nini tunatakiwa kutumia Biblia hii?
hallelujah, it is because when you see a certain verse which has blessed you, you can underline it very easily.
Haleluya. Unapoona mstari fulani ambao umekushawishi unaweza ukapigia mstari,
But you cannot underline it in the Bible which is in your phone.
lakini hauwezi kupigia mstari kwenye Biblia ambayo iko ndani ya simu yako.
When you read the Word of God,
Unaposoma neno la Mungu,
your life will be protected.
maisha yako yatakuwa na ulinzi.